Na pia kutakuwa kuna mabadiliko, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na injury, kwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wana udhuru, kwa maana wengine wamefiwa na wengine na matatizo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wachezaji watakuwa wamerudi.
Watu wanaamini kwamba tuna mechi ngumu, lakini napenda tu niwaeleze kwamba wapenzi na mashabiki wa Young Africans kwamba mechi hii ni ya kawaida. Sio kauli yangu, ni kauli ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, anaizungumzia Young Africans, Fredrick Mwakalebela, ambaye nakutananisha naye moja kwa moja. Utamsikia hapa akizungumzia mipango, lakini pia akizungumzia maendeleo ya timu na mambo yamekaaje kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambapo watatakiwa kwenda kusafiri ama watasafiri mpaka pale nchini Zambia. Sasa mipango iko vipi? Je, kuna kambi ambayo enda kuiweka? Kama ambavyo unafahamu, nafikiri kwa wakati huu Yanga inawezekana imeweka kambi nyingi sana ambazo ilikuwa inaweka kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo yake ambayo ilikuwa ina shiriki. Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao utakuwa unafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Asante kwa kuifuatilia Voice Kitaa TV. Young Africans ambayo sasa itakuwa na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba inasafiri mpaka pale Zambia kwa kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba inapata matokeo ambayo yataiwezesha klabu hiyo kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine ya michuano ya kimataifa. Naizungumzia CAF Champions League kwa msimu 2019 2020, na hatua inayofuata baada ya hapa ni hatua ya makundi. Voice Kitaa TV tunakutanisha moja kwa moja na makamu mwenyekiti kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Fredrick Mwakalebela. Nisiwe mzungumzaji sana kwenye hili jambo. Mwakalebela.
Ni kambi kuweza kuanza kwa haraka kadri itakavyokuwa inawezekana, na leo hii ninavyozungumza ni kwamba tayari kambi ya timu yetu imekwisha anza na wachezaji wameanza na gym, ambapo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na stamina ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na baadaye tutaendelea na kambi ya muda mfupi katika jiji la Dar es Salaam, na tumepanga kwamba timu yetu iweze kuondoka tarehe 23 ya mwezi huu kwa ajili ya kwenda Zambia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kwa mechi hiyo kubwa ambayo ni muhimu. Na si hivyo tu, tumepanga pia kwamba wachezaji, mwalimu kwa upande wa wachezaji kuweza kuhakikisha kwamba wanaelezwa kisaikolojia na kitaalamu zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi ambayo inatukabili. Na tumeona kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa timu kuhakikisha kwamba tunashinda. Pamoja na kwamba watu wanasema kwamba labda kuna mechi ngumu, lakini napenda niwaeleze tu Watanzania, washabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africa kwamba mechi hii ni ya kawaida. Ni mechi ya kawaida kwa maana ya jinsi ambavyo tumeona ambavyo mechi tulivyokuwa tumecheza, pamoja na kwamba kipindi cha pili hatukucheza kama tulivyokuwa tumecheza kipindi cha kwanza. Haya ni mambo ambayo mwalimu anasema ameyaona na amerekebisha na anafanyia kazi. Na kwenye striking force tunaona jinsi gani ambavyo tulikuwa tuna magoli ambayo ya kuweza kufunga, lakini hatukuweza kufunga. Yote mwalimu anasema ameyaona na ni mambo ambayo anayafanyia kazi. Na pia kutakuwa kuna mabadiliko, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na injury, kwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wana udhuru, kwa maana wengine wamefiwa na wengine na matatizo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wachezaji watakuwa wamerudi na watakuwa tuna kikosi kingine ambacho kimeongezewa nguvu. Utaratibu wa advance part kuweza kuondoka ndio unafanywa kama ambavyo tumesema kwamba tulikuwa nguvu nyingi tumeitumia katika mechi hii husika. Na sasa hivi ninavyozungumza leo Jumatatu tunafanya utaratibu wa kuona kwamba haraka itakavyokuwa inawezekana basi wenzetu waweze kuangalia logistics za kiutawala zaidi, timu itafikia wapi, kambi itakuwa wapi, mazoezi itakuwa wapi, na kuweza kujua kama kuna lolote lile ambalo linaweza likatutoa nje ya mchezo, basi tuweze tukakabiliana nalo mapema iwezekanavyo, na pia kuweza kujua kwamba timu itakapokuwa imefika ifikie wapi, ifikie Lusaka, ifikie Ndola, na kwa nini ifikie Lusaka na kwa nini ifikie Ndola. Hayo tutakuwa tunayafanya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wapo watakuwa tangulia wenzetu kuweza kutengeneza mazingira mazuri na rafiki kwa timu yetu itakapokuwa imefika pale, kuhakikisha kwamba inakuwa haina kikwazo chochote.
Haya, umesikia mipango hiyo na mambo ambavyo yanaendelea kwa wakati huu kuhusiana na kikosi cha Yanga na baadhi ya watu ambao watatangulia kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira fulani hivi ambayo yatakuwa ni sawa ili timu itakapofika basi mambo yawe mazuri zaidi kwenye mchezo huo wa marudiano. Young Africans inahitaji matokeo ya ushindi ama sare ya magoli yoyote ili iweze kufanikiwa kupita katika hatua hii ya raundi ya kwanza na kwenda katika hatua ya makundi. Mwaka huu ama wakati huu mambo yamebadilika kidogo. Wakati ule timu ilikuwa ikianzia hatua ya awali, inatoka inakwenda raundi ya kwanza, halafu raundi ya pili, halafu baadaye ndo hatua ya makundi. Lakini wakati huu mambo yamebadilika, ni kwamba baada ya hatua ya awali inafuata raundi ya kwanza, halafu ukipita raundi ya kwanza basi moja kwa moja unakwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga inahitaji matokeo hayo kwa ajili ya kuiwezesha kuweza kusogea mbele na kuweza kupata mafanikio zaidi kupitia michuano hii ya kimataifa. Na kadri ambavyo unazidi kusogea hatua zinazofuata, maanake ni kwamba unaendelea kukutana na watu wenye viwango tofauti tofauti, kuanzia huku chini kwenda juu. Maanake ni kwamba timu unazokutana nazo huku unavyoendelea mbele zinaenda zikibadilika. Huko sasa ndo utakutana na Esperance, zipo huko, zipo TP Mazembe, ziko Al Ahly kwenye hatua hiyo ambayo Yanga anatakiwa sasa kwenda kuingia huko. Ndo kuna timu ambazo anasema kwamba zina ushindani mkubwa, japokuwa hata hizi ambazo Yanga wamecheza nazo ni timu ambazo zina ushindani, lakini ushindani unaongezeka kwa kadri unavyosogea hatua nyingine mbele zaidi. Kwa hiyo kila lenye heri kwa Young Africans, lakini pia maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya kwa wakati huu, lakini pia kambi ambayo wameweza kusikia ambayo wataiweka pia muda mfupi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema ama wanakuwa fiti kabla ya mchezo wenyewe. Maoni yako ni yapi? Andike halafu nitayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, ndio ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati mwema.